Gilly Bonny Online TV.
Timu bora, bidhaa bora. Yeah.
Kitu gani special kwa Twaha Kiduku? Kampuni ya Azam ni makampuni bora zaidi mpaka kuona kukupa wewe na kukuamini.
Kikubwa kwanza nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu, na hata ukiangalia wafanyakazi wa Azam wote 99% wote ni watu wenye nidhamu. Shona bwana, kwa hiyo na Bakhresa Group anapenda mtu akiwa na nidhamu. Shona bwana, mimi namshukuru Mungu kwa nidhamu hii ndio imenipelekea mpaka sasa hivi natangaza bidhaa bora kabisa kutoka Bakhresa Group ambao kampuni kubwa sana hapa Afrika.
Kwa hiyo tukisema kwamba Twaha Lubala Kiduku ndiye labda bondia mwenye nidhamu zaidi Tanzania, tunaweza tukawa sawa?
Yes. Na wapo wengine pia, lakini pia kila mtu ana fungu lake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi pia Mungu ameniona na Bakhresa pia ameniona, ndio maana niko hapa. Lakini pia wapo wengine wenye nidhamu.
Ize.
Power.
Nini ambacho unahisi ni cha tofauti wewe na mabondia wenzako? Tukiachia ile swala la kinidhamu,
Mimi ni maarufu lakini si shiki maarufu. Yaani ni star lakini ambayo sio shiki star. Naishi simple life. Naishi maisha yangu halisi.
inaongeza kitu kwako?
Ya inaongeza kitu kwangu kuliko kufoji maisha.
Wanasema ni kama brand kujiweka mabodyguard, japokuwa zinachomoka, lakini tuitegemea tuone mabodyguard nini na nini, makameramani, yani hivyo wanasema inaongeza brand ya mtu.
Mimi mwenyewe bodyguard, nahitaji bodyguard. Sema tu nikiingia ulingoni naona wale, kwa sababu pale naingia katika kupambana. Kwa hiyo wengine kwa ajili ya upendo, ile vurugu kusukuma, wanakuwa kidogo naweza labda nikadondoka chini nikajikwaa nikishindwa kufanya vizuri kwenye ring. Kwa hiyo wanakuwepo wale kwa ajili ya kunigadi. Lakini mimi nikitoka pale nikishamaliza game sitembei na mlinzi, sitembei na nani, kwa sababu mwenyewe pia show show.
Twaha, tumzungumzie kidogo blaza wako Karim Mandonga. Mara kwanza watu walikuwa wanamchukulia simple, lakini katika mchezo wa ngumi unapotaja watu ambao wana ushawishi na wameufanya kidogo mchezo kupendwa hata na wadada na kujulikana zaidi ni Karim Mandonga. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusu Karim Mandonga?
Karim Mandonga ni bondia. Shona bwana. Ni bondia. Sema watu wengi walimchukulia kama comedy. Ushaona? Lakini uzake naye bro anatembea na hiyo hiyo. Siku zote mvua inaponyesha ndio pa kujikuja, lakini Karim sio bondia ambao mlikuwa wanamfikiria, lakini Karim ni bondia mzuri. Tangia mimi nimemkuta kwenye game. Ndio maana akasema huyu bwana nimemkaribisha mdo. Ni kweli mimi amenikaribisha DDC, nimekuta nao pale ndo kaka zangu, siwezi kuwapinga. Na alikuwa ni bondia mzuri tofauti mnavyofikiria sasa hivi. Ile sio hivi, maneno nini, hakuwa mtu design hiyo. Lakini kabadilisha lifestyle.
Mandonga namna ambavyo anavyopigana ni kama anakopi kwa Twaha, anakopi kwa watu wengine. Umefanya naye, ulikuwa wanasema sparring partner. Kuna vitu ambavyo unaviona Mandonga ka download kutoka kwako?
Tulikuwa gym moja. Huo ni mfumo wa kocha wangu mimi. Ushaona bwana. Kwa hiyo ila Mandonga ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri na wala sio comedy kama walivyokuwa wanamfikiria. Comedy sasa hivi tu, lakini ni bondia ambaye ukiingia naye kwenye show basi ujue naye kwa ni bondia ambaye mikazo mwanzo mwisho. Na bondia ambaye katika mimi naweza kusema mtu ambaye bondia kwa kufanya mazoezi, Mandonga kwa anafanya mazoezi yule. Mimi mwenyewe alishinda katika kufanya mazoezi. Mimi nakwambia.
Ya kupiga gogo yale?
Achana bayo, acha sasa hivi nakwambia. Na kuzungumzia kipindi hicho, alikuwa ni mtu ambaye bondia anafanya mazoezi sana.
Ndio.
Ndio kipindi hicho.
Wapo watu ambao wana comment kwamba Twaha ni bondia mzuri, Twaha ni bondia bora sana, na hiyo haipingiki kutokana na performance ambazo umeonyesha katika michezo mbalimbali. Watu wanaamini sasa hivi Twaha ni wakati wa kupiga hatua kimataifa zaidi, kwa maana kutafuta makocha wa kimataifa ili uzidi kupiga hatua zaidi, wanaamini. Wewe mwenyewe una kitu gani ambacho cha kusema Twaha?
Yaani swali lako sijaelewa vizuri.
Yaani wapo watu wanasema kwamba wanaamini Twaha ni una kiwango bora na umeshathibitisha hapo kwamba wanaamini kwamba unaweza ukapata international coach ambaye akakuvusha kimataifa zaidi.
Okay, unaposema kimataifa kwa sababu hata mapambano yanacheza ndani hapa ni ya kimataifa.
Ndio.
Ushaona bwana, hata mapambano ya ndani kwa sababu sio mimi tu, hata bondia wote tunaona atacheza labda Mtanzania akacheza labda na mtu Mkenya. Huyo yupo kinini?
Kimataifa.
Hata akacheza Mtanzania akacheza na mtu kutoka Poland. Pia kalitangaza nini? Kalitangaza nini?
Taifa.
Taifa. Kwa hiyo nipo kimataifa.
Ndio.
Ushaona bwana? Lakini labda kwa sababu sijaamua kutoka nje muda mrefu. Sijaenda nje muda mrefu.
Na mimi mwenyewe na ukiangalia mimi pamoja na management yangu imesema tu sasa hivi nje mpaka tukwambie. Na mimi nasikiliza management. Umeona, kwa hiyo management ikiniambia sasa bwana tunaenda nje, tunaenda nje. Ushaona kama kwenda nje tushaenda nje sana. Umeona, tukasema sasa hivi subiri tutulie ndani, lakini management itapoamua bwana sasa hivi tunaingia sasa nje, basi mimi nasikiliza management itachoniambia.
Unadhani management yako inakwambia tusiende nje kwanza, tumalize nyumbani? Kuna watu wanaongea, kuna watu machampioni nao muamalize kuwakalisha, alafu sasa tutoke sasa. Nasema sema Twaha ni Tanzania wani, kwa sababu hakuna aliyemwacha nyuma.
Management yangu haiangalii hiyo, ila inachoangalia sisi ni kufanya vizuri zaidi. Yote atajitokeza basi inshallah, lakini kikubwa zaidi ni kufanya vizuri kila pambano, lakini tu kutoka nje bado hatujapanga. Basi
Bondia gani ambaye unatamani ucheze naye kwa sasa?
sina bondia wa kumtamani, ila mimi bondia yote nacheza naye.
Kitu gani ambacho anajivunia?
Simple life, maisha yangu naisha kawaida.
Labda pengine kwa